Waliao. Oho, kumbe kuna watu wanaso. Mstari wa 3, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Amen. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Kuhubiri habari njema. Jamani, amen. Leo hii tunaweza tukafananisha na siku chache zilizopita wakiwa kwenye mawindo ya injili mtaa kwa mtaa. Hey, jamani, haleluya. Wanaendelea na huo utumishi wa mawindo ya mtaa kwa mtaa. Biblia inasema wengine wanaponywa. Ukisoma mahali pengine Biblia inasema kuna wagonjwa wengine ambao walikuwa wanaponywa na vivuli, wengine na leso za hao watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya upako na neema iliyokuwa juu yao, watu wakawa wanafunguliwa. Biblia inasema ya kwamba wakati huo huo hawa wanafunzi, hawa wachawi wakiwa chini ya utawala na serikali ya Herode ndiye anayetawala wakati huo. Biblia inasema ya kwamba Herode na mfalme Herode akapata taarifa na kwamba injili inahubiriwa, watu wanaokoka, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, wanawekwa huru, wenye vifafa, vifafa vinaondoka, wenye magoita, magoita yanaondoka, wenye presha, presha huko, wenye visukari vinaondoka, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wasioweza wanaweza, wanaweza, wanaweza. Jamani, dada wa watu amenawiri tu kidogo, atakuwa ametoa mimba, atakuwa ametoa mimba. Muonage, muonage alivyo nawiri. Sikiliza, sio kila aliye nawiri ametoa mimba. Wengine wamenawiri ni maisha yamekubali, wengine wamenawiri kwa sababu ya hali ya hewa. Sio kila aliye nawiri ametoa mimba. Wewe acha umbea, wewe acha unoko. Hiyo ilikuwa ni dozi, nayo imeisha hivyo hivyo. Mchawi, mchawi. Ninapoeleza habari ya thamani na kuwa thamani ya kuwa na Yesu ni zaidi ya chochote. Naomba unisikilize. Ninaposema hivi unahitaji kuwa na Yesu, ninamaanisha mpendwa, yako mambo ambayo huku duniani hata wachungaji watakwama, hata wahubiri watashinda, lakini ukiwa na huyu Yesu ninayemsema, pasipowezekana wewe utatoboa. Wenzio wanapokwama, wewe utatoka. Ndio maana tunakuhimiza pamoja na kuimba kitano, hakikisha Yesu yuko ndani yako. Pamoja na kuwa mzee wa kanisa, usirizike na uzee wa kanisa. Mimi shemasi kuhesabu tu micherechere ya Sande ndio inayokuchelewesha kuokoka. Mimi mzee wa kanisa ndio tulioanza hapa, nichipangiche. Sisi ndio tunapokea wachungaji wote. Sikiliza, niseme nisiseme? Biblia inasema kule mbinguni kuna wazee 24. Wewe mwenzangu na mimi utakuwa wa 20 na ngapi? Unayejivunia cheo cha uzee wa kanisa utakuwa wa 20 na ngapi? Ndio maana wenzako wamejanjaruka, akiwa mzee wa kanisa pamoja na Yesu, mama Kitungano pamoja na Yesu.
Kuzembea hivyo hivyo yani, watagawana maini yani. Au hujaelewa? Kuna wachawi huku duniani. Kuna eneo moja nimeenda kuhubiri, siwezi kutaja hapa. Ondoka upesi, njoo huku. Usiyeshindwa, usiyeshindwa. Yes. Oh. Yes. Imefika saa yako, ingia. Hii. Nakwambia nilichoelekezwa. Kuna sababu gani tukakuhurumia kumtolea Mungu wa kazini? Yako mambo tumesotea, yako mambo tumesotea miaka mingi. Leo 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 nasema leo, naomba funika macho yako, inamisha kichwa chako chini, funika macho yako. Kwa wale mnaoumwa, mna shida za magonjwa, kama mkono wako unaweza ukafika pale panapouma, kamata. Yaani kama mkono wako unaweza ukafika pale panapouma, kamata. Ila kama mkono wako hauwezi ukafika pale panapouma, utaweka kifuani mikono yote. Naomba fuatisha maneno haya, fuatisha maneno haya. Sema Yesu, jioni ya leo nimesimama kwenye madhabahu hii, kwenye viwanja hivi, viwanja, naomba upokee. Nimechoka, nimechoka na mateso haya, na shida hii, na tatizo hili. Naomba Yesu unipokee jioni ya leo. Enyi mapepo, enyi wachawi, enyi waganga, miungu ya ukoo, miungu ya familia, mlioshughulika, mliohusika na shida hii na mateso haya na ugonjwa huu, jioni ya leo nawatangazia kutoweka, kutoweka kwa jina la Yesu. Funika macho yako, mkono wako ukiwa hapo panapouma au kwenye kifua chako. Watumishi wa Mungu na wale wainjilisti kama nilivyoeleza, na watumishi wa Mungu, tunaenda kupita huko kwa hao watu wa Mungu kwa ajili ya maombi na maombezi. Wewe tulia tu. Ukiona ni kama kwenye tumbo lako kuna unguruma, usichomoke kwenye huo mstari, baki hapo hapo. Usikimbie kwamba ngoja niende uani, ujuage ndio kimeshaumana.
Jina la Yesu Kristo.
Yes. Na pepo ndio kwa jina la Yesu. Yesu akuache huru. Yesu akuache huru. Pepo, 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 pepo,
Jina la Yesu.
Kwenye chupa, kwenye pipa alikowekwa kwenye ule mti.
Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe unasubiri kwa toka. Mwache roho ya mauti wewe. Wewe ni roho ya mauti Nimekuona, nimekuona, nimekuona wewe. Toka wewe, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu ni uzima wako. Kifua chako kinaponywa. Ponya. Asante kwa ajili ya nguvu yako uliyoiachilia. Asante kwa ajili ya uwepo wako ulioachilia kwenye hivi viwanja. Heshima, utukufu, enzi na mamlaka na matukuzo ni vya kwako Mungu uliye hai. Sisi hatupokei utukufu, ni wa kwako, ni wa kwako. Umeponya, umetenda. Yesu, sisi tumeomba, uliyeponya ni wewe. Pokea heshima, utukufu, enzi na mamlaka na
Unajua ulivyokuja na ulivyo sasa hivi, mara baada ya masaa mwingine ameleta picha ya ndugu yake na achilia uzima kwenye hii picha.
Kumbe mlinielewa.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Naomba unisikilize. Mwingine unaweza ukasema, ina maana mimi Yesu hajaniona, mbona wenzangu wote wamepona haraka?
Maombi, tofauti. Mwingine alikuja na pressure, mwingine alikuja ulikuwa na maumivu. Hata hivi hata hapo kwenye mkutano ulikaa kwa shida. Unaona mara baada ya haya maombi umepokea uponyaji. Mungu
Nyosha mkono wako kuelekea madhabahuni kwenye hizi sadaka na haya maombi. Baba, katika jina la Yesu. Hey. Yako machozi Mungu kwenye hizi sadaka
na kwenye haya makaratasi
yako machozi ya watu,
na mimi
nimeiangukia hii madhabahu yako. Naomba usiache machozi yao yanaendelea.